1891 up 1918. Tanzania is the union between two countries such as Tanganyika and Zanzibar. Before the union of Tanganyika and Zanzibar, all two countries were colonized by colonialists. There are two European countries colonized Tanganyika, German and British. The first country to colonize Tanganyika was German. German started colonizing Tanganyika in 1891 up 1918. After the First World War in 1914 up 1918, Tanganyika were under League of Nations. In 1919, British started to rule Tanganyika. In 1954, Tanganyika get a new political party known as Tanganyika African National Union TANU. In 9 December 1961, Tanganyika got independence. Thank you.
Ningependa kwamba waipende elimu kwa sababu mtaji wa mtoto au urithi wake ni elimu. Mali zinapita, lakini elimu haipiti. Hata umri wangu niliofikia hapa, nikienda serikalini kulingana na elimu yangu nilionayo, nina hakika kabisa naweza nikapata ajira. Kwa hiyo ninashauri kwamba mtoto, mzazi yoyote ambaye ana mtoto lazima ajitahidi kumfungua akili kwa kumpeleka shule ili mtoto ampe urithi wake. Urithi wake ni elimu, sio mali.
I come to talk about judicial. Judicial is a government arm that interprets the law. The structure of judicial. Court of Appeal.
1999. 9 December 1992, Tanganyika undergo Republic and chosen Mwalimu Julius Kambarage Nyerere to be a president. In 12 January 1964, Zanzibar undergo revolution and chose Sheikh Abeid Amani Karume to be a president. In 26 April 1964, Zanzibar and Tanganyika unite to form Zanzibar. 1965, Tanzania adapt monoparty system. In 1967, Tanzania adopts socialism and self-reliance. In 1985, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere retired to be a president. In 1992, Tanzania adopted multi-party system. In 1996, the accident of MV Bukoba. In 14th October, the death of Father of Nations. Thank you.
Shukuru sana kwa kutuamini na kutuletea watoto. Pia tunawakaribisha, karibuni sana.
Okay.
CBMIKU kwanza, awali ya yote ada zetu tunalipa kwa awamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawatashindwa.
Hawatashindwa.
Here to represent about habit. Habit is something that someone do regularly. What is need? Need is a person who lack basic need. Example of people who lack need: women, children, ram, dam. Dam. Thank you.
Madam Mariam Ali.
Ndio.
Yes, kutoka shule ya CBMIKU.
CBMIKU.
Ndio.
Naitwa Madam Elizabeth.
Okay, wewe kitengo gani?
Ni mwalimu.
Ni mwalimu. Unaitwa nani?
Naitwa Madam Maria, natokea shule ya CBMIKU.
CBMIKU.
Naitwa Madam Loida.
Ndio.
Nafundisha CBMIKU.
Ndio.
Nina muda wa miezi 2.
Ndio.
Na naipenda sana CBMIKU.
Asante.
Catherine.
Ndio.
Natoka shule ya msingi CBMIKU.
Ndio.
Naitwa Madam Happiness, ni mwalimu wa shule ya CBMIKU.
Okay. Morning. Zaliengo.
Kwa bwina.
Yeah, okay, sawa. Jamani tuna walimu kutoka
I like my school. I'm in standard 2 pupils. I like to be a doctor. Thank you.
Haya, kwa Kiingereza you are welcome.
Welcome CBMIKU.
Ehe, tena.
Welcome CBMIKU.
Okay, thank you.
Thank you too.
Thank you. Bye.
Bye.